Na mtazamaji wa Baraka Ngemba Digital Live kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Tuko na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kutoka Morogoro mji kasoro bahari, wakisafiri kuja hapa Dar es Salaam kuangalia pambano la wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika Kusini.
Mnyama mnyama ndio.
Simba inaongoza mchezo huu wa bao 1-0 hadi sasa tunapozungumza, mapumziko hivi sasa. Tueleze ni nani jina lako, nafasi yako katika tawi lako na nini ambacho unaweza ukasema kwa sasa?
Kwa majina naitwa Rashid Kigadu, katibu wa tawi la Simba Mawenzi Morogoro. Labda kuzungumzia mchezo wa sasa Simba na Kaizer Chiefs, half time tumeongoza goli 1 na imani kipindi cha pili tunapata zaidi ya goli 4 katika kipindi cha pili. Mechi ya leo tunafuzu. Hawa jamaa hawezi kutusimamisha. Yaani leo lazima tufuzu katika mechi ya leo. Kwa hiyo ni muda tu ndio ambao utakuja kuongea, lakini kipindi cha pili tunapata zaidi ya goli 4.
Sawa, na hebu tuangalie sasa, mna mchezo baadaye kidogo na watani zenu Yanga Afrika. Yanga unachukuliaje ama unazungumziaje hiyo mechi yenyewe?
Yanga sio timu ya kusema kwamba sisi tukae tufanye maandalizi kwa sababu wao tupo wanatuogopa. Ndio maana imefika kipindi kwamba sasa hivi wamehamia Kaizer Chiefs, wanashangilia Kaizer Chiefs. Kwa siku tutakapokutana nao tunahakikisha tunawafunga goli 7. Lazima tuhakikishe wiki wanapata. Yanga hatusumbui sisi, ni timu ambayo hatuwezi kukaa kuijadili kwa sababu sasa hivi wao tupo wanashikana shikana, tuwaona timu maalum. Leo hii wako Kaizer Chiefs.
Mbona unaichukulia kirahisi sana Yanga Afrika?
Kutokana na wao wenyewe jinsi ambavyo walivyojiweka, wamekuwa watu wa kudandia dandia tu. Leo hii wamekuwa washabiki wa Kaizer Chiefs baada ya kushabikia timu yao kufanya maandalizi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi napenda kusema tu mashabiki wa Simba tuendelee kuiunga mkono timu yetu, mwisho wa siku tupate matokeo.
Mashabiki ambao wako Morogoro hivi sasa unawaambiaje kuelekea mechi yenyewe hii?
Mashabiki wenzangu wa Morogoro nawaambia tusikate tamaa, Simba ni ya kwetu, tumeipenda wenyewe, tuendelee kuisapoti, kwani Simba inahitaji zaidi mchango wa mashabiki na wanachama wake.
Asante sana.
Haya, asante.
Bwana, tueleze jina lako sasa, na wewe kutoka Morogoro.
Ndio, natoka Morogoro.
Tuambie kuhusu Simba unaitazamaje kwa ujumla?
Kwanza kwa jina langu naitwa Ismaili Joakim, natokea tawi la Mawenzi Morogoro. Pia ni katibu wa hamasa msaidizi wa tawi la Mawenzi Morogoro.
Ndio, tueleze.
Kuhusu mechi hapa, naona Simba kipindi cha pili tutacheza zaidi ya kipindi cha kwanza kwa sababu tunatafuta ushindi ili tupite pia hatua hii ya kundi hili ambao tunaweza tukacheza nusu finali na finali pia. Ndio mpango wetu ambao tumejiwekea, na mashabiki tutatoka mbali tutakuja kuangalia timu yetu.
Sawa, hem tuiangalie hii mechi ya watani wenu. Mnaitazama vipi baada ya kugailishwa katika uwanja huu wa Mkapa? Mnasemaje kuelekea mechi yenyewe?
Mechi tunaona kwetu si ya kawaida kwa sababu tushazoea wao watu wa mdomo, watu wa media, lakini sisi tunaangalia mpira. Tunaangalia mpira nadhani wa mdomo sana, wanaongea tu nje vya habari.
Yanga ni watu wa mdomo, watu wa kucheza na vyombo vya habari.
Sisi hatuchezi na vyombo vya habari, sisi tunaangalia soka wa
Kwa mpira wa Yanga ni wa kawaida.
Kawaida sana maneno
kawaida sana. Sasa nikiwa mimi nacheza na mwanangu nyumbani,
Wakikusikia pale kutoka kwenye tawi lile,
wanisikie mimi naitwa Ismaili, natokea Morogoro. Nasema hivi wanisikie, Yanga ni sasa nacheza na mwanangu nyumbani.
Kwa nini acheze na mwanawe yani?
Ni wa kawaida sana. Yaani sasa siwezi kukaa kuwafikiria Yanga tufanye maandalizi kwa ajili ya timu ya Yanga. Sisi tunaangalia sasa hivi masuala mengine, kwa kama tukifeli leo tunaangalia michezo yetu iliyosalia tuchukue ubingwa.
Bwana, haya ni maneno kutoka mji kasoro bahari Morogoro, tawi la wekundu wa Msimbazi Simba, tawi la Mawenzi.
Tawi la Mawenzi Morogoro.
Karibu hapa akizungumza na shabiki kindakindaki, shabiki lialia
Pia
ndio
wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa.
mwanachama
Mimi ni Baraka Ngemba, bonge moja la mtu, tunasema amazao.
ama zetu kwa Mkapa watoki.
ama zetu.